Serikali, changamoto hii tunaitambua na ipo mikakati mbalimbali inayofanyika kama ambavyo mmewasikia matabibu waliotoa mada siku hii ya leo wamezungumza kwamba shida hizi kwanza ni ugonjwa ambao unafanyiwa tiba, japokuwa wameeleza changamoto kubwa ambayo inawakabili wagonjwa hawa ni ile ya dawa kuwa ghali, lakini pia matibabu ya muda wa maisha. Lakini swala jingine la pili ambalo ni kubwa ni kwamba inafikia hatua ugonjwa huu sasa unasababisha ulemavu. Na hapa sasa ndio serikali inafua pia mbalimbali kwa ajili ya watu ambao wamepata madhila haya kama ambavyo watu wengine wote wenye ulemavu wanapata fursa hizo.
Psoriasis ni ugonjwa wa ngozi ambao ni mtu anatoka mabakabaka. Niwaombe jamii kwamba ugonjwa huu kwanza hauambukizwi. Kwa hiyo mtu anapopata ugonjwa huu pia unatibika, lakini unapopata magonjwa mabakabaka au ngozi kuharibika, kimbilia sana hospitali, huwezi kujua ni ugonjwa gani, kwa sababu unaweza ukajikuta unakunywa dawa, unaenda pharmacy unapewa dawa ukidhani kama ni fungus, kumbe ni ugonjwa ambao unatibika. Kwa hiyo ni ase jamii kukimbilia kwenye hospitali na tusiwanyanyapae watu ambao wana ugonjwa wa ngozi, kwa sababu mtu anapokuwa na ngozi ikiharibika, mwingine anahisi labda ameathirika na virusi vya ukimwi, lakini kumbe ni psoriasis.
Kwanza rai yangu kwa serikali, kwanza nieleze tu jukumu kubwa la taasisi yetu ni kutetea haki za watu wenye ulemavu, lakini pia kufanya maendeleo kwa watu wenye ulemavu. Na swala langu kwa serikali ni kwamba leo tayari walikuwepo watu wa serikali na wao walikuwa hawafahamu madhila ya psoriasis. Sasa wamefahamu, na sisi kama IFOVA tutakwenda kukaa na serikali kuona ni namna gani ya kuboresha yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu sasa yanaingia kwenye mifumo rasmi ya utekelezaji.
Tunashukuru kwamba kumekuwa na kusikilizwa, kumekuwa na kuongozwa na miongozo imekuwepo, ingawa kwa sababu tatizo lenyewe ni la kudumu na tatizo ambalo halitabiriki, kwa sababu huwezi kujua nani ana hivi vinasaba vya hii psoriasis, na huwezi kujua psoriasis itajitokeza lini, kwa nani, kwa wakati gani. Kwa hiyo kuna haja ya utayari wa wakati wote wa kujua namna ya kupambana na psoriasis. Kama unavyosema, psoriasis ni ugonjwa, lakini zaidi ya hiyo ni ulemavu vile vile. Kwa hiyo mahitaji yake ni ya moja kwa moja. Lakini sasa mahitaji yake yanaweza tu yakakabiliwa vizuri kama kukiwa na ufahamu na uenezi wa hili tatizo. Kwa kweli kinchi nzima mpaka sasa hivi tuna watu wengi tu wakiona psoriasis wanafikiri ni fungus, wanafikiri ukoma, wanafikiri ni nini, ambayo inapoteza muda mwingi, hata pesa nyingi kwa wagonjwa. Kwa hiyo tunahitaji kuitilia mkazo.